Nyie fanyeni mle hayo mandazi tujue tunafanyaje.
Labda tufungua.
Wewe fanya ule hapo.
Chukua.
Kwa mnahisi mimi nitawafanya nini? Eh, haya. Ng'ata. Ng'ata babu.
Kama umetokea sumu je?
Mimi sikuamini kama nyie eti amniamini mimi. Mimi niwekee sumu nyie? Acheni mambo yenu bwana. Sasa sikizeni niwaambieni kitu. Mimi nataka mle hayo mandazi mpate nguvu, mimi nijue nasebenza vipi, tujue tunaenda wapi.
Kula.
Ah, wewe kula kwanza.
Unaogopa kwa kwanza kufa?
Mimi si wa mwisho siku wangu. Hili lina afya. Kwa hiyo nimege au nile lote?
Wewe tu. Wewe kula mboy. Mimi furaha yangu nikiona mnafurahi kama hivi. Inapendeza. Kama hatuna shida tu. Kumbe tuna shida mpaka zinatunuka.
Tunamsubiri anze kufa wa kwanza.
Ah, mama oh, jamani ah, nasema oh.
Oya, sikia. Napiga mswaki wako na kuletea.
Nini?
Nyoka.
Abu. Wewe kila siku tu unatumia mswaki wangu. Si ununua kwako?
Sasa kwani babu ningepiga mswaki wako na shida gani?
Sasa kila siku mzee mimi nikununulia wewe. Na wewe jinunishe nunishe sikupi hata wewe.
Wewe gani nipigie na kurudishia nitanunua kwangu.
Bila meno mnaficha mswaki wangu mnatumia.
Dadako.
Na utumie leo mwisho.
Hata ukisusa napigia. Dasha dai wa. Naona lina roho mbaya kama babake.
Dada huyo. Nitakupa mswaki wangu. Itakuwa wa kwako.
Ah, mama oh, jamani ah, nasema oh, nipata shika hoi wamechafua mtaana nikavunja ya ikaleta kizaza, watu hawacheki omboi mbona bara, huyu kalia pale yule kapanda kichaa. Hamna heshima, wakubwa dogo hawatazamani, mapenzi hakuna, leo wakwako kesho furani.
6, 7,
Hamna heshima, wakubwa dogo hawatazamani, mapenzi
8,
Nimechoka.
9 ya mwisho.
hakuna, leo wakwako kesho furani. Yani
Nimechoka.
Baby, mbona hivyo?
Tena nimechoka.
Sasa utaweza lini?
Tumbo linauma.
Haitoisha hilo tumbo ujue. Eh? Twende ya mwisho.
Afadhali tu nibaki na kitambi.
Twende ya mwisho, hautopendeza.
Okay.
Let's go. 1, 2. Jikaze, jikaze. Twende, twende, twende ya mwisho.
Nimechoka.
Ya mwisho. Jikaze. 7. Nini baby?
Hapana, nimechoka. Siwezi. Tena siwezi kuendelea.
Umepeleka sana.
sonona na kaka yangu mimi kafoavu nachanganyikiwa, naiona vita ise, naona magomvi kibao, bora nikae kando kinyonge niache chao, nipata shika ise, staki kosana na wao, pale mpweka chambo ameleta ndoano zao. O mama o yaiviza jamani o yaiviza Wakita gang gang, sauti ya Yuba MC, wazee wa 969, waziwanda we Rabbit Sungura, This is Swaxy,
Wow. Sogea. Sogea.
ule Moze Big Boss.
Utadeka wewe.
Hapana, siwezi tena, nimechoka. Nimechoka.
Jikaze bana, utazoea.
Hapana.
Ya? Wewe mpenzi wangu.
Nimechoka kweli. Hapana. Sasa hivi kufanya tu mazoezi mimi kuangalia.
Ya kwanza usi. Ila punguza kulalamika bana. Mbona unaniamsha vitu vingine? Ni kweli.
Hapana, nimechoka sana.
Kweli.
Ah, mama oh, jamani ah, nasema oh, nipata shika hoi wamechafua mtaana nikavunja ya ikaleta kizaza, watu hawacheki omboi mbona bara, huyu kalia pale yule kapanda kichaa. Hamna heshima, wakubwa dogo hawatazamani, mapenzi hakuna, leo wakwako kesho furani.
Habari yako Uremo? Mimi ni baba yako nakusalimia. Habari yako?
Mzee, umefuata nini hapa?
Jamani, wewe sina kuanza kuniuliza mimi nimefuata nini? Nyinyi si wanangu. Mzazi akiwamisi watoto lazima akawatembelee walipo. Nimewamisi sana.
Yaani baada ya yote kututelekeza eti leo ndio umewafuata wanao.
Nyinyi ni wanangu, Na ninawapenda sana. Sema nilichowafanyia ni mlikuwa katika hali ya mafunzo tu. Nataka niwakomaze wanangu muwe ma gentleman.
Mzee, sijui vipi. Yaani umetukomaza kwa kututelekeza mimi na ndugu zangu, dada yangu yani na naye chumba kimoja.
Kwa nikwambie kitu Lemo.
Hamkutaka tu kujiongeza. Na hizi ni ubongo wenu uliishia hapo. Mngejiongeza tu na ningewaona ni wanaume ambao mnajielewa kweli kweli. Mlitakiwa kumpangia dada yenu chumba na yeye. Sasa mnalala naye hivi, unadhani hawa wapangaji wengine au watu wengine wataonaje nyie? Wataona mahayawani, punguani. Eh?
Mzee sijui mpumbavu. Yaani umeuza nyumba kwa kusingizia una stress sijui za mkeo, umetuacha sisi tunateseka, eti leo eti hamkujiongeza. I say.
Hebu nisikilize. Kwanza utambue kuwa unaongea na baba yako. Sawa? Sio kutoka toka hizo ndevu ndevu ukajisahaulisha. Mimi ni baba yako tu. Na tuachane na hayo yote ya kuuza nyumba sijui nini, tuachane nayo. Naona kwanza mnakuwa kama mnanikumbusha tu kifo cha mama yenu. Ulemo, kitu nilichokuwa nakifanya ni kitu chema, nilitaka niwakomaze, lakini nyinyi mmetafsiri tofauti, imekuwa vice versa. Na mtaniona baba yenu nina makosa tu. Kweli kabisa. Imefika kipindi mpaka mimi baba yenu najutia kwa kile nilichokifanya. Ukweli naumia sana. Nikwambie Ulemo, leo baba yako natamani kupiga magoti mbele yako nikuombe msamaha kwa nilichokifanya, kwa sababu nimegundua nimekosea na sikudhamiria hivyo, lakini kila ninapozidi kujitetea hapa naona kuwa nakosea. Sitaki kuongea zaidi ya hapa. Naomba msamehe wote pamoja na ndugu zako wengine.
Mzee toka.
Unakosea unavyonifukuza baba yako.
Toka mzee. Si unataka kupasuka. Mzee toka nakupasua.
Ngoja nikwambie Ulemo, sitaki kuyapinga mawazo yako au kitu unachotaka kukifanya kwa sasa. Ukweli unaweza ukanipasua kabisa, lakini sisi wengine tutatembea na maradhi. Eh? Hapa tunaweza kuwa natafuta tu sababu ya kufa. Utanigusa kidogo nitaanguka hapa. Ungeachana kabisa na hayo mambo. Unisikize babako, kitu kilichonileta hapa. Na paka mtu anaomba msamaha, ujue tayari ameshatambua kuwa amekosea. Naomba unisamee mwanangu, yaliyepita si ndwele, tugange yajayo.
Kwa umetoka huko unataka kuja kufia hapa, si ndio? I say, mzee ondoka nitakupasua.
Ulemo, babako naumia. Naumia sana. Na naondoka. Wallahi nakwambia mimi naondoka.
Ondoka.
Ah, mama oh, jamani ah, nasema oh, nipata shika hoi wamechafua mtaana, nikavunja yai kaleta kizaza, watu hawacheki ombo imbo na bara, huyu kalia pale yule kapanda kicha, hamna heshima, wakubwa dogo hawatazamani, mapenzi hakuna.